Long time inaumiza kichwa, linami nitasimama. Baba God riski hajaificha, natafuta nimtunze mama, nipo nyuma ya muda na yoyoma, kili mwili vyote vinapata oma, ustando kifani, yeah. Bro, hiyo kazi hatari.
Blaza, mambo vipi?
Poa ise, poa.
Kwanza nani majina yako unatumia SUMA KO kwenye game ya mziki kama jina lako la usanii. Nataka kwanza tuanzie hapo. Mtazamaji anataka ajue kwa nini unatumia SUMA KO, lina maana gani hilo jina mpaka ukatumia kwenye harakati yako?
Yeah, ilo jina la SUMA KO ni jina mojawapo ambalo nimepewa nipo niko studio nakumbuka. Kwa nipo studio nilikuwa na rekodi nyimbo moja hivi inaitwa, ilikuwa ni nyimbo ya mama. Sasa kulingana nilivyoimba kwenye ile nyimbo ndo moja kwa moja msimamizi ambaye nilikuwa naye kipindi hicho akaniambia kwa wewe nakuita Ko. Ya, akaniita Ko. Mara nyingi sana hizi Ko wanatumia sana watu kwenye maulingo, kupigana ngumi nini na nini, lakini kwa gisi alivyomaanisha yeye ile Ko alivyoniita mimi SUMA KO alimaanisha kwamba mimi nikija kwenye ulingo, sawa, ina maana nitakayemkuta kwenye ulingo mimi nikikupiga tu Ko unaondoka. Itimizi nipo kwenye mziki, ina maana siwezi nikatoka. Ina maana mtu atakuja kushindana na mimi lazima nitampiga Ko, atapotea kwenye game. Ndio maana wakawa wananiita SUMA KO. Yeah.
Labda pia kwa wengine, kwa sababu tunafuatiliwa na watu wengi sasa hivi ambao wapo ndani na nje ya nchi. Sasa nataka kujua SUMA KO yeye amejikita kwenye mziki wa aina gani haswa?
Yeah, mimi nafanya mziki wa Bongo Flava. Saa nyingine zaidi na tukasema Afro music. So ndio mziki zaidi sana ufanya. Yeah.
Labda mpaka sasa kupitia kwenye akaunti zako rasmi umeshatoa nyimbo ngapi na labda ni watu gani ambao umewashirikisha kwenye hizo kazi zako?
Yeah, kwenye kazi zangu YouTube sasa hivi ni na video kama 4 ambazo tayari nishagaachia YouTube. Sawa, na baadhi za audio zipo pale. Na katika hizo kazi zangu 4 ni video na moja ndio nimefanya, nimemshirikisha Young Dee ambayo ni nyimbo inaitwa Moto. Ndio ilikuwa ni nyimbo ya mwisho mimi kuachia kwenye akaunti yangu ya YouTube. Lakini kuhusiana na kazi nyingine nazozifanya, nazo nyimbo nyingi pale kwa Kimambo pia ambazo zipo tayari, nazo collaboration zingine zipo na wasanii tofauti tofauti hapa hapa pamoja na wengine ambao wapo nje. So it means najipanga vizuri tu ya kwa process zangu za muziki. Yeah.
Okay, sasa tuna maswali mengi leo, ila nilikuwa nataka kwa sababu tumegusia kuhusiana na kazi, nilikuwa nataka kwanza mtazamaji tumpe kionjo kidogo labda cha ngoma yako kwa kifupi, then tunaendelea na maswali mengine. Si uhakika? Ya yoyote.
Hamna noma. Sam, nimewaka na bonge la toto nyuma lina shona. Nimekamata bonge la pisi na livuta kona, yeah. Ningekuwa na mjengo kama Viki leo lingekoma. Unabishana vipi na mafisi mbona kaona noma, yeah. Guza kaona hivi leo. Oh, kijeki bamba mkilimio, yeah.
Basi ni hiyo jina ya ngoma inaitwaje?
Yo, inaitwa Kata.
Ambayo ipo YouTube tayari.
Kwa YouTube tayari na video kabisa, yeah.
Bana mtazamaji wa Middle Simba, naamini umemsikia, ametupa kionjo lakini ana ladha kama za Kikongo fulani hivi, amazing sana. Lakini sasa nataka tujue kitu kingine. Wasanii wengi sasa hivi ama ambazo kazi zinakuwa rasmi sana wanakuwa wapo chini ya usimamizi maalum, maana yake management. Vipi kwako wewe, umeshapata management ya kukusimamia ama bado unajiendesha mwenyewe kama mwenyewe?
Kwa management bado sina management kwa sababu niseme kwamba swala la management naitafuta, nikipata management nitashukuru Mungu, lakini kwa sasa hivi sijapata management na najiendesha mimi kama mimi. Yeah.
Na unafikiri labda kwa upande wa management kuna changamoto gani msanii anapojisimamia mwenyewe, na pia management ina mchango gani wa kumsaidia msanii kukuza kazi zake kwa maoni yako wewe?
Yeah, management ina mchango mkubwa sana kwa sababu ukiona hawa kina Mbosso, kina Rayvanny wako chini ya management. Na ukishakuwa chini ya management it means kwamba wewe mambo yako yatakwenda sahihi kwa sababu tayari umeshaajiriwa katika ile kazi. Tayari una kitu unachokipata kwa kila mwezi. Na kampuni iliyokuchukua ina maana lazima itakusimamia kwa kila kitu, kula, mazoezi, kuchill, kufanya kila kitu. Sasa management ni nzuri sana kwa kwetu sisi wanamuziki kwa sababu ukipata management ambayo ni nzuri basi tayari mambo yako yatakuwa yamenyooka. Ni muhimu sana kuwa na management. Yeah.
Na kitu kingine labda hapo hapo, Kwa sasa hivi hapa nchini kwetu kumekuwa kuna platform mbalimbali ambazo zinatoa nafasi kwa wasanii kuonyesha vipaji vyao. Moja wapo ikiwa ni matamasha, mengine ni ya bure, yanaandaliwa na vyombo vya habari, lakini pia wadau mbalimbali wa burudani. Vipi kwako wewe, hizo nafasi umeshapata labda za kushiriki matamasha ambayo ni makubwa, labda uanze kuonyesha zaidi kipaji chako, kukikuza na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Yani sahihi. Mara nyingi sana unajua huwa tunajaribu, lakini connection kama hauna inakuwa ni ngumu. Umeona, labda Wasa Festival hizo zinavyokuja, kuna tayari kuna watu ambao tayari wana connection na wale watu. Inakuwa ni rahisi sana wao kwenda kuperform. Lakini kama hauna connection ni vigumu sana kwenda. Kwa sababu kama Nandy hapa amefanya Nandy Festival sijui, basi amefikia hadi kuwapunguza wasanii wengine, sasa mimi napataje connection hapo? Sasa inakuwa ni ngumu sana, lakini zipo za kawaida. Umeona, zipo za kawaida kwenye mavyuo, unaweza ukaenda ukapewa connection, ukaenda kuperform pale. Kuna mabendi, sawa, bendi inaweza ikajitokeza tu ukaibuka hapo moja kwa moja ukaingia ukaperform hivyo hivyo. Yeah.
Lakini pia kitu kingine labda kuhusiana na mtu labda anayepambana zaidi ambaye hajatoka ile kuwa level za juu zaidi, huwa kuna changamoto nyingi ambao ma underground wanapitia. Mojawapo ambazo zimekuwa zikisemwa sana ni pamoja na kubaniwa nafasi kwenye baadhi ya media kubwa. Hilo wewe unalizungumziaje? Media kubwa zinatoa nafasi za kucheza nyimbo za wasanii ambao ni underground, au hilo kwako wewe unaliona lina kikwazo gani kumwezesha msanii kufikisha kazi yake kwenye hadhira?
I say kuhusiana na masuala ma media hizi zinazingua sana, afu zinaboa sana kwa kifupi, kwa sababu underground kama underground mpaka aje kutoa nyimbo yake, arekodi nyimbo, atoe hadi video, ni changamoto kubwa sana. Kwanza amekutana nazo ni kwa ma studio, kwa ma producer, zinamtoka hela. Alafu ukishatengeneza hiyo video unajua nitaipeleka wapi? Nikiachia mimi kama underground, nikiachia kazi yangu YouTube afu sifahamiki, hamna kitu. Unaweza kukuta kazi ni kali lakini ukaituma YouTube na isifanye chochote. Lakini lazima niende kuna zile media. Sasa nitafikaje? Kwa mfano, unaweza kwenda nani Clouds pale. Ngoma haichezwi hivi hivi bro. Umeona? Haichezwi, ni ngumu zaidi. Lazima uanze kupita njia huku, zunguka huku, fanya hivi, sawa. Mpaka uende Wasafi upeleke nyimbo pale, wapokee nyimbo yako mpaka wajue kujua kuna nyimbo imeletwa hapa tuicheze, inakuwa ni ngumu. Sasa unakuwa unatumia kuforce sasa. Lazima uforce na lazima uwe na connection na watu sasa. Mimi nikisema kuna bro anaitwa Edison, ipo Channel 10 Plus. Ule bro mimi kanisaidia sana sana kwa sababu huko nyuma nilikuwa nahangaika sana na unapigwa sana, umeona? Afu una jinsi, lazima uwe tu kinyonge, umeona? Lakini unazidi kukomaa. Pigwa hela unapigwa hela, lakini unazidi kupambana. Lakini nikakuja kukutana na bro anaitwa Edison, ipo Channel 10 Plus. Kanisaidia sana. Kanisaidia sana tena sana kwenye ngoma yangu ya moto na D sana. Imepigwa kwenye channel nyingi sana. Nashukuru kabisa alinipiga tafu kubwa sana. Umeona? Ya, na ndo mara nyingi sana kila kazi zangu nikiachia lazima nimuone. Nipatie dogo, fanya hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ya. Hiyo inasaidia, lakini kuna mamedia bro, kama una connection ngoma ichezwe.
Sasa unafikiri labda kitu gani ambacho kitakuwa ni suluhisho la underground apate nafasi ya kuchezewa kazi zake kwenye media, kwamba wadau sasa wa media na wadau wa burudani, nini kifanyike ili kwamba hizi kazi za underground ziweze kufikia watu wengi zaidi?
Ya, mimi shauri wangu ni huu, ni kusema kwamba ili underground ngoma zao zipigwe na zichezwe, kwanza underground mwenyewe anatakiwa ajipambanie na ajitafutie connection, kwa sababu hata wale waliotutangulia pia nao walipitia haya, lakini ni kuongeza jitihada na kupambana ili kufikia lengo. Ngoma yako ili ichezwe, unatakiwa ujitume mwenyewe. Usiangalie mara ngapi unapigwa, usiangalie mara ngapi umepoteza. No, ni jitihada yako wewe mwenyewe ili ngoma yako ichezwe. Kwa sababu wakishacheza mara mbili mara tatu, ukishafahamika, unajulikana, connection ukipata hivyo, basi tayari ngoma inaanza kuchezwa. Lakini bila hivyo, bila connection na bila kufahamika na watu, hamna kitu.
Na katika labda harakati za mziki huwa kuna watu fulani ambao unafanya hicho kitu, lakini kuna yule aliyetangulia unamwangalia zaidi kwamba ameshapiga hatua hii na mimi nafanya, lakini hatua hii nikiifikia nitakuwa sehemu nzuri zaidi. Unafikiri ni wasanii gani wanaokupa hamasa zaidi ya wewe kupambana kwamba na ufike sehemu ya juu zaidi?
Ya, kwa kibongo bongo hapa, wasanii ambao zaidi sana nawafuatilia zaidi sana ambao wako juu, na unajua ni wasanii ambao wanajulikana. Yupo Mondi, sawa, yupo Alikiba, yupo Harmonize, Sawa, ni wasanii wakubwa ambao lazima mimi ndio nafuatilia. Lakini ukiachana hao kina Mario, kina Young Dee, sawa, kina Lunya, sawa, wale wanaoimba, sawa. Mimi wale mimi siwezi, ukweli wananizidia, lakini kina Mario, kina nani, sema sababu ya management. Ya kina Ibra wale ni sababu ya management, lakini mimi wale wanisumbui. Sababu wao wana management ndio kwa maana wanafanya vile. Lakini light kama na mimi ningekuwa na management tungekuwa tunalingana, lakini mimi nalingana nao kwa sababu mimi mwenyewe najituma mwenyewe, nafanya mambo yangu mwenyewe. Umeona? Ila wale wakubwa zaidi wakina Simba wale, kina Alikiba, kina Harmonize, ya mimi na Wespa wale nawafuatilia, lazima niangalie ni misingi gani waliopitia na mimi nakaza hapo hapo.
Labda tustiki hapo hapo kwa Diamond Platnumz. Amekuwa ni msanii mkubwa na ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa zaidi kutoka East Africa. Tumewakilishwa naye kama tuzo za BET zaidi ya na tuzo nyingine nyingi ambazo zipo zinatolewa nje ya nchi. Unafikiri Diamond ametoa mchango gani kwenye mziki wetu sasa? Yani ana mchango gani kwenye mziki wa Bongo Flava, na labda kipi anastahili Diamond astahili kulinganishwa na wasanii labda wa chini, au wewe kwa maoni yako kulingana na mchango wa Diamond kwenye industry, amekuwa ni msanii anayekuwa nominated sana na amekuwa anafanya collabo na anaelekea kufanya huenda collabo kubwa zaidi. Wewe unafikiri ni sahihi kumlinganisha na wasanii wengine ambao hatua hiyo hawajafika? Lakini je, ni nini sasa afanyiwe, heshima gani unahisi Diamond anastahili kwa kazi yake hiyo?
Diamond bwana kwa nchini hapa mimi sioni kama kuna mtu anayelinganisha naye kwa sasa hivi, kwa sababu Mondi bwana hatua ambayo amefikia ni kubwa. Sawa. Mimi sijaona kama kuna mwanamuziki hapa anaweza kusema huyu kidogo analinganishwa na Mondi. Useme tu unajua unafiki tu. Unafiki, unajua wabongo unafiki. Lakini ukija ukiangalia kiukweli Mondi sehemu ambapo amefikia ni pakubwa mno. Umeona hatua alizonazo ni pakubwa, kwa sababu mpaka ufikie BET kugombania zile tunzo, ipo siku na ipo kesho kutwa atachukua tu, kwa sababu kama raundi hajapata na maana ikija nyingine watampa. Umeona kwa jitihada zake. Sasa mtu mwanangu yuko mambele huko mama Mtoni na kina Wiz Khalifa sijui akina nani anapiga nao manini. Sasa wewe utalinganisha na nani sasa bongo bongo hapa? Msanii gani ashagaenda huko anakaa miezi huko Marekani? Wengine tu ni maneno, lakini yeye tunaona anachokifanya, ameenda kweli, alisema nitaenda na akaenda. Sasa mimi simlinganishi na mtu yoyote hapa. Wote waliobaki huko. Usimuona hayupo sasa hivi, nchi iko kimya. Maana akirudi pananuka. Na maana akirudi tu sasa hivi utaona Mondi karudi, Instagram inaanza kuchafuka. Na maana sasa hivi kwa zake mbele huko hapa. Hamna mwanamuziki sasa hivi hapa. Ni fujo tu. Yeah, mimi naweza nikasema hivyo kwa muonekano wangu mimi. Yeah.
Okay, na kwa sasa ni kama nusu mwaka tayari, huu ni kama nusu ya pili ya mwaka tumeshaianza mwezi Julai. Kwa mwaka huu umejipangaje kuhusiana na kazi zako kwa muda uliobakia, miezi iliyobakia kuelekea mwaka mwingine? Unaumalizaje huu mwaka?
Ya huu mwaka nimejipanga vizuri na najua huu mwaka naweza nikaumaliza na nyimbo kama mbili ambazo natakiwa nizitoe. Moja inaitwa Natamani Niwe Star na nitakuwa na collab moja ambayo nitaiachia hivi very soon. Shonge na director wangu Lucas Swahili, muda wote tu tunaweza tukaanza kushoot hizo nyimbo. Na naamini kesho itakuwa kwa kimambo pale kwa sababu ya kuchukua hiyo kazi, sio kuanza kuifanyia michakato ya kuweza. Ya ni nyimbo nzuri sana. Ile nyimbo ni nyimbo fulani hivi Natamani Niwe Star, ni nyimbo ambayo inani-inspire sana kwa life ambayo niliyopitia. Ya, sasa ni nyimbo moja nzuri sana. Na ndo nitaanza nayo na nimejipanga vizuri na nitamaliza mwaka vizuri kama na kazi zangu mbili, collab moja na song moja. Long time inaumiza kichwa, linami nitasimama. Baba God riski hajaificha, natafuta nimtunze mama, nipo nyuma ya muda na yoyoma, kili mwili vyote vinapata oma, ustando kifani, yeah. Bro, hiyo kazi hatari.
Naona ni kazi nzuri sana na una uimbaji fulani wa pekee sana. Kwa hiyo na labda kitu kingine tunaelekea kumalizia, nataka kujua labda kwa kazi zako ambazo huenda kolabo gani ambayo unaitamani sana wewe za kwanza kwanza uanze nayo, au mtu gani ambaye ulikuwa unatamani huyu mimi nikifanya naye kazi atakuwa kani bless sana?
Yeah, bro, collab ambayo ingeni bless sana, ambayo naitamani mimi mpaka sasa hivi ningeanza nayo kwa hapa nchini, ilikuwa ni collab yangu na Nandy. Nandy naye kazi, useme tu Nandy ana mambo mengi, si unajua wanawake mara miayusho sijui. Lakini nayo kazi na ndio kazi ambayo nilikuwa na wish naweza nikatamani kuanza nayo, na naongea na Kimambo mara kwa mara kwa sababu ya Nandy. Anifanyie connection pale. Akikubali tu fresh naachia naye. Lakini tofauti na hapo Na collab na wasanii wengine ambao zipo tayari, lakini nilikuwa na wish sana nianze na wewe Princess Nandy. Nitakuwa ni nzuri sana, nitanifikisha katika hatua ambayo ni nzuri sana. Nje na nje nilikuwa nipo nje Nigeria na kazi pale na nimeifanya muda sana. Unajua kuna kipindi nilikuwa na post sana, watu wakafikia ni masiara, lakini ni kitu ambacho kiko serious na siwezi nikakiongea kwa maana watafikiria wabongo. Unajua ukiongea kitu kikubwa afu akikuangalia sasa kidogo anatuletea miayusho nini, lakini is serious bro, hicho kitu kitatokea na tayari kila kitu kipo fresh connection, nimeshatengenezwa connection na brother Andrew, kila kitu kipo fresh. Yeah.
Unaamini katika kiki ili ngoma zako ziende?
As mimi siamini katika kiki bro, but kiki ni sehemu ya maisha ya mastaa, ila inategemea umetengeneza kiki aina gani. Sio kiki tu uko na demu sijui nini na nini, kiki ni no, lazima utengeneze kitu ambacho kitakufikisha sehemu. Sasa usifanye kitu ambacho kinaweza kukushusha. Umeona, kiki lazima utengeneze ambacho ni kitu ambacho kila mtu akikiona kina make sense. Yeah.
Okay, sasa tumalizie, una ushauri gani labda kwa watazamaji, wafuatiliaji wako ambao wanakufuatilia na wale ambao labda walikuwa hawajaanza kukufuatilia, unawaambia nini, unawaahidi nini?
Ya mimi cha kuahidi mafans zangu na Watanzania wenzangu kwa jumla, wasubirie mambo mazuri kutoka kwa SUMA KO. Mimi ni mwanamuziki wa kipekee ninayejipambania mwenyewe ambaye sikati tamaa. Umeona, sikati tamaa na sijawahi kwenda kulia kwenye mlango wa mtu kwa sababu ya muziki, kwa sababu kipaji ninacho. Nikikwambia for real time, mimi hadi bendi imenichukua, afu ni bendi ya serikali for real time kwa sababu ya uimbaji wangu. Sikuwaita, waliniita wao na nafanya kazi, na hata leo hivi jioni nita perform pale Ruta, nitakuwa niko pale night, nitafanya muziki pale kwa bendi. So namshukuru Mungu kwa wale wanaofuatilia SUMA KO, wao wajiandae kwa kazi mbili ambazo nitakwenda kuziachia hii very soon, na kila kitu kitakuwa kwa vizuri.